Wayashhadu alaikum rasulu annahu ballaghakum, na nyinyi shahidi wenu atakuwa ni huyu mtume wenu, atakuja kuulizwa na atabidi athibitishe kweli hichi mlichofanya kakufikishieni yeye. Mtakapofanya kitu ambacho hajafikisha yeye, sio chake, anawakataa, anasema hapana, hichi hakinihusu. Nilipokuwepo mimi nilisimamia hivi, nilipoondoka sijui wamezua nini tena. Hata Qur'ani inatuambia sura ya 5 mwisho kule, Nabii Isa ataulizwa, hivi wewe Isa mwana wa Mariamu uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili baada ya Allah, badala ya Allah? A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kuna watu wanaamini yeye ndo Mungu mkuu na muokozi wao, na wengine wakisali wanasali sala ya Maria mama yake Yesu. E Maria mama wa Mungu, wanamwabudu mama wa Mungu. Mashaka makubwa. Atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama huyo Yesu, wewe nimekutuma kwa watu waambie waniabudie mimi, umekwenda kubadilisha kibao. A anta qulta linnasi, hivi wewe Isa Yesu umekwenda kuwaambia watu duniani ittakhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah, enyi watu mimi na mama yangu tufanyeni waungu wawili badala ya Allah. Umekwenda kufanya mapinduzi baridi eh? Qala subhanak. Nabii Isa atamtakasa Allah, asema umetakasika Mola wangu na hili. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, mimi sijawaambia chochote zaidi ya ulichonituma, ulichoniamrisha niwaambie. Ulichonituma nimewaambia, aniabudullaha rabbi wa rabbakum, enyi watu muabudieni Allah, Allah ndo Mola wangu na Mola wenu. Na hiyo Bible ukisoma ndo iko hivyo hivyo, ndo Bwana wangu na Bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu. Yamo hayo maneno, lakini wengine wasema yeye ndo Mungu mkuu na muokozi wao. Uungu kaupata wapi? Hataulizwa, yeye ndo shahidi. Sasa na nyinyi mnojitungia tungia mambo au mnofuata vilivyotungwa na watu, atakapokuja kuulizwa huyu shahidi wenu akakataa, yani ndo mmejichongea. Fanya kitu chenye ushahidi, chenye uhakika. Ukikosea umejikosesha mwenyewe. Inafahamika hiyo? Kuna mashaka huko mbele. Isa atakataa, asema sijawaambia isipokuwa ulichonituma, ani abudullaha rabbi wa rabbakum, enyi watu muabudieni Allah, ndio Mola wangu na nyinyi ndio Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, anasema Isa, mimi nilikuwa ni shahidi juu ya hili nililolifanya kwa muda wote nilipokuwa niko hai pamoja na wao. Falamma tawaffaitani, Mola wangu uliponifisha mimi nilipoondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo uliokuwa mchunga wao. Mimi sijui kilichopita baada ya mimi kuondoka, yani mpaka mimi naondoka nimesimamia ulichonituma. Hichi kimefanyika mimi sikielewi, kimeanza mwaka gani sijui. Wa anta ala kulli shay'in shahidi, wewe Mola wangu ndo shahidi juu ya kila kitu. In tuadhibhum, sasa maneno yake ya mwisho atakayosema Nabii Isa siku ya Kiyama, Mola wangu, in tuadhibhum, ukiamua kuwaadhibu hawa walioniita mimi Mungu, fa innahum ibaduki, hawa waja wako mwenyewe, sina mamlaka nao. Wa in taghfir lahum, kama utaamua uwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, najua wewe una nguvu ya kufanya utakalo, ila kuadhibu unaweza. Ukiamua kuwasamehe, ili jambo liko kwenye mamlaka yako, kwa sababu wewe ni rahim. Tena maamuzi bwana, hukumu utatoa wewe. Hili la kusema mie Mungu silijui, sijui limeanzwa wapi, nani kaanzisha, sijui mie sijawaambia. Kwa hiyo mtume wenu anakuja kuwa ni shahidi mpaka siku ya Kiyama. Kila mtume ni shahidi juu ya watu wake aliyotumwa kwao. Kwa hiyo na nyinyi fanyeni. Waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kaambiwa mtume, waambie watu fanyeni amali njema, Allah anakagua na kuona ufanyaji wenu, na mtume atakuja kuwa ni shahidi juu ya mlichofanya, na waumini wengine watashuhudia faida ya kile mlichofanya.
Yaani ukiambiwa uwe mwadilifu, uadilifu wako unawafaa watu wengi. Ukiambiwa uwe mwaminifu, uaminifu wako ni natija, manfaa kwa watu wengi. Kwa hiyo Allah amesema fasayara Allahu amalakum, Allah ataona amali zenu, kwa sababu yeye ndo aliagiza tufanye mema. Wa rasuluhu, na mtume wake ataona, ndiye aliyemtuma aje asimamie vipi mfanye aridhiki Mola wenu. Walmu'minun, na waumini watashuhudia mnachofanya, zile faida za mema mlioamrishwa au kuacha mabaya mliokatazwa, watanufaika nazo waumini. Ni dini ya umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa maslahi ya watu hapa duniani kwenu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ubora wenu ni kwamba mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Watuminuna billahi, na mnamwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi, kama hawa watu wa kitabu wangeamini imani hii, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwao, ni kheri kwao, lakini hawajui cha kheri, maana ndo sufaha. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini imani hii watu wa kitabu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, miongoni mwao hupatikana wachache wakaamini wakakubaliana na ukweli. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni waasi, wanakataa haki kwa maksudi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi, kama hivi ndivyo nilivyokufanyieni nyinyi muwe umma kielelezo, ili nyinyi muwe mashahidi kwa watu. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume wenu ndiye atakayekuja kuwa shahidi juu yenu, shahidi mbele ya mahakama ya Allah. Huyu kafanya sawa, ndivyo nilivyowaambia. Huyu sijui kayatoa wapi, sijasema hivyo, sijaagiza hivyo. Litashhadu ala al-umami yawm al-qiyama, nyinyi mtakuja kuwa mashahidi kwa umma nyingine siku ya Kiyama. Anna rusulahum ballaghathum, mtashuhudia kwamba watashuhudia watu wa umma nyingine kwamba mitume wao kile walichowafikishia kilikuwa ni sahihi, kama nyinyi mlivyofanya na sisi ndivyo tulivyofanya, kama nyinyi mlivyoamrishwa na sisi ndivyo tulivyoamrishwa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allah kwenye Suratul Anbiya kataja mitume wengi na kazi walizozifanya, halafu akafinalize kwa kusema nyinyi mliowafuata mitume wangu niliyowatuma, umma wenu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'buduni, na mimi ndiyo Mola wenu mlezi, niabudieni mimi, fateni mipango yangu. Kwa hiyo watu wote waliofuata maagizo ya mitume ni ndugu, watakuja kujuana siku hiyo kwa alama zao. Wayashhadu alaikum ar-rasulu annahu ballaghakum, na nyinyi ambao mnaigwa au mtakuwa ni mfano kwa umma nyingine, shahidi wenu atakuwa ni huyu mtume, atakuja kushuhudia kweli mlichokifanya, kakufikishieni, kakufundisheni yeye. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatukukijalia kibla ambacho ulikuwa unaelekea hapo mwanzo, illa lina'lama, isipokuwa tupate kuwatambulisha, man yattabi'u rasula, wale ambao wanamfuata mtume kweli, mimman yanqalibu ala aqibaihi, atafautike na yule ambaye kwa agizo hili atakuja kugeuka nyuma alikotoka. Yani kuna filtration katika masala ya kijamii. Allah amesema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hakuacheni kwenye shobe na shengesha lenu kwamba mmejumuika wengi, sio Waislamu, sio Waislamu. Hakuacheni hivyo kwenye mchanganyiko, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awapambanue waliokuwa wazuri watafautike na wale waliokuwa wabaya. Kwa hiyo kwenye kundi la Waislamu au la waumini, Allah hutupa mtihani wake. Huu mtihani ndo unawabagua, wanathibiti waliokuwa wakweli na utaona wanahenge waliokuwa sio wakweli. Ndio mitihani yote ikija inakuwa iko hivyo. Anasota Allah, anawabagua watu.
Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, na hatukukijalia kile kibla ulichokuwa unaelekea mwanzo. Yani tangu mwanzo Allah anajua nini atafanya baadaye, lakini kwanza kawaambia waelekee huku, halafu atakapokuja kufanya maamuzi mengine atawaambia elekeeni huku. Anajua zoezi hili litawagawa watu, wengine watathibiti, wengine watajitoa. Kwa hiyo hili ndio ilikuwa lengo, wanasema tunataka kufanya filtration au separation. Kundi ndiyo kubwa la watu, lakini wote sio wa kweli, na mambo mengine lazima unatakiwa uwe na uwerevu wa kuwabagua. Huyu ananifaa, huyu hanifai, huyu atafanya vizuri, huyu ataharibu. Majukumu mengine sio kila jukumu anapewa kila mtu tu. Kwa hiyo Allah anasema hapa, wama amarnaka bitawajjuhi ila baiti almuqdis, tulikuwa tumekuamrisha mwanzo ukiswali uelekee Baitul Muqdis, lakini ieleweke kwamba ma amarnaka bitawajjuhi ila baiti almuqdis, hatukukuamrisha kuelekea kule Baitul Muqdis. Thumma sarafnaka anha, halafu tukakwambia acha, elekea kwengine, ila alkaaba, elekea kwenye alkaaba. Sasa hatukufanya maamuzi haya illa lina'lama man yattabi'u rasula, tumefanya maamuzi haya maksudi tupate kuwatambulisha wale wenye tabia ya utii. Wengine kila wanachoamrishwa sam'an wa ta'a, mnavyoona wewe, anaamrishwa mtu piga, anapiga, haulizi kafanya nini, anakosa, sio kazi yake. Taka kwambia mimi bwana nimeagizwa tu, anafanya kazi yake aliyotumwa, lakini agizo la kiumbe. Huyu mwingine anaagizwa na Mola wake, anapinga. Mwingine anaagizwa na kiumbe tu, na anatekeleza kila amri, mtiifu kabisa, mbovu na mbaya anatekeleza tu. Umefahamiana? Kwa hiyo Allah anasema kakwambia kwanza elekea huko, halafu akakugeuzia sasa elekea huku. Alijua kitendo hichi kitakuonyesha tabia za watu pale, wote walikuwa wanakufuata. Sasa ni kuonyeshe maana ya utii wa wanaoongozwa kwa kiongozi wao na jinsi wanavyoweza kutana round wakageuka. Kwa hiyo nilitaka kwa zoezi hili linalama man yattabi'u rasula, ni kutambulishe watu gani ni watiifu ambao kweli wanamfuata mtume, mimman, ni watofautishe na wale ambao yanqalibu ala aqibaihi. Kwa zoezi hili watafanya maamuzi tofauti, warudi kule walikotoka. Mtu ukiambiwa kaelekea kwenye visigino vyake, bimaana kama alikuwa anaelekea kusini, sasa basi anarudi kule kule kaskazini. Maana mtu akielekea kusini, kaskazini sikaipa mgongo, si ndo kwenye visigino vyake? Sasa atageuka huku nyuma alikokuwa anatokea, arudi huko huko. Kama alisilimu atajisilimua mara moja tu, as simple as ABC. Nitaka nikupe funzo hapa kwa kitendo hichi, niwatambulishe watakaothibiti kwenye taa wakakutii, niwatofautishe na wale ambao watafanya maamuzi tofauti, wakarudi walikotoka kwenye miungu yao ya zamani. Mimi wataniona sie. Yani maana yake sikufanya hivyo illa linakhtabira imana nasi, nimefanya maamuzi haya iwe ni mtihani kwenye imani za watu, zile imani zao ninazipima. Fanalama man yusaddiqu rasula, nitawatambulisha kwenye jamii yenu wale ambao wanamsadiki mtume, wanamfuata kwa dhati, kwa imani zao kutoka moyoni. Mimman yushakiku fi dini, ni watofautishe na wale ambao hii dini yao wana mashaka nayo, wameishika ncha ncha tu, wakipitiwa na upepo tu inateleza, inawatoka dini, wanashika dunia yao. Nataka kwa mazoezi kama haya niwatambulishe waliokuwa thabiti wanamfuata mtume, niwatofautishe na wale ambao wana mashaka na dini yao.
Wayarjiu ila alkufri lidhafi yaqinihi. Kwa matukio madogo madogo kama haya wanaacha dini, wanarudi kwenye ukafiri wao kwa sababu yakini hawana. Yale mambo ya akhira wakiambiwa hawayaamini vizuri. Ndio nataka nikuonyeshe hivi kwa vitendo. Nitafanya hivi, lakini watatokea wapumbavu watasema hivi na watafanya hivi. Wewe jibu hivi, fanya hivi. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Ili suala la kuwa na utiifu kwenye amri za Allah, anasema la kabira, ni jambo kubwa mno. Illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa kwa wale ambao Allah kawapa hidaya, wameshiba uongofu, wale ndo wanathibiti kwenye tamu na chungu, wanathibiti kwenye tamu na chungu, watu ambao Allah kawapa hidaya. Yani wa in kana hadha tauhili, hili zoezi la kubadilishwa kibla hili sasa, msielekee Palestine, elekeeni Alkaaba. Zoezi hili la shaqan wa saban au soban, zoezi hili lilikuwa gumu, lilikuwa na mashaka kwa watu wengi. Maana mtu akishazoea jambo, akishazoea pahala, ndo kazoea. Ukimpa kitu tofauti unamchanganya. Kwa hiyo zoezi la kuelekea sasa Alkaaba badala ya Palestine lilikuwa gumu kwa baadhi ya watu, illa ala alladhina hadahumullahu, isipokuwa halikuwa gumu kwa wale ambao Allah alishawapa hidaya, wana uongofu kwenye nyoyo zao. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wala Allah hakuwa na dhamira ya kupoteza imani zenu, bimaana ibada zenu. Hii kipande hichi, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, watu wengine walihoji, haya sasa tushabadilishiwa kibla, tulikuwa kwa muda wote huo wa miezi 17 tunaelekea Palestina, leo ishakuja kwamba Palestina si kibla tena, tuelekee Alkaaba. Ina maana swala zetu tulizosali huko nyuma zote batil, zimeharibika. Unaona, ndo mashakili yanayokuja, watu wanajiuliza masuala mengi ya ajabu ajabu. Wakaambiwa hapana, muda wote mliposwali kuelekea Palestina ilikuwa ni kibla halali, kwa hiyo swala zenu ziko perfect, hapajaharibika neno. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kubadilisha hichi kibla, Allah hakuwa na maana ya kupotosha amali zenu mlizozifanya kuelekea kule, zile ndizo na hizi mnazoanza sasa ndizo sawa sawa. Imefahamika? Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, yani ma sahha wala istaqama an yudhi'a Allahu salatakum, si sahihi wala sio uadilifu kwamba Allah abatilishe swala zenu zote mlizoelekea Palestina. Hiyo sio kitu sahihi. Ila Baitul Muqdis, swala ambazo mliswali kuzielekea Baitul Muqdis, hana maana Allah kwamba atazikataa kwa sababu kibla kile ndo keshakikataa. Bali yuthibukum alaiha, atakulipeni zile swala zenu kama atakavyokulipeni hizi za sasa kuanzia sasa. Wadhalika hina saaluhu sallallahu alayhi wasallam. Kipande hiki cha maneno kwenye hii aya kilikuja baada ya masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, amman mata wa huwa yusalli ila baitil muqdis. Mtume, sasa tushaambiwa tuelekee Alkaaba, Maka. Ndugu zetu fulani kafa juzi, amri hii haijaja. Sasa zile swala zake vipi alizoelekea kule? Ma watu wana masuala ya ajabu ajabu humu, mpaka wewe unaulizwa unacheka. Yule aliyekwambieni mswali mwanzo kuelekea kule ndo yule yule aliyekuelekezeni muelekee huku. Sasa atapotosha kile cha kwanza? Hana maana hiyo. Kwa hiyo watu walimuuliza Mtume kuhusu jamaa zao, mata wa huwa yusalli ila baiti al-Muqdis, walikufa kabla ya agizo hili wakiwa wanaelekea Baiti al-Muqdis, kabla tahwili al-qiblati, kabla hakijageuzwa kibla. Sasa ibada zao wale vipi? Fanazalat, ndo ikateremka hichi kipande cha maneno. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliyemalizia, inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah kwa watu waja wake la raufu, Ni mpole, rahim, mwenye rehema. Msimuelewe Allah dikteta kigeugeu, anaweza akapoteza amali za mtu mara moja. La yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa aliyefanya kazi yake tena ikawa nzuri inakubalika, haitupwi. Inna Allaha binnasi la raufur rahim. Ta'lili lilhikma, hii ndo sababu ya hikma ya kugeuzwa kibla. Yani annahu ta'ala, yeye Allah mtukufu, adhimur rahma, ni mwenye rehma kubwa, mwingi wa rehma, biibadihi, kwa waja wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
La yudhi'u a'malahum saliha, Allah hazipotezi amali zao njema waja wake, allati faaluha, amali zao ambazo wamezifanya. Wewe ukifanya kama mfano wa dharra, kama ni chema utakikuta tu, hakipotei. Na ukifanya kama mfano wa dharra, kama ni kibaya utakikuta tu, hakipotei. Chochote utakachofanya kipo kwenye record, hapa tupo kumbukumbu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuweke hapo, tutakuja kuendelea kutoka hapo kwenye darsa ijayo insha Allah Ta'ala.